Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na mtoto wake bwana NJ.
NJ.
Yeah.
Hatari sana. Watoto wanakuwa bana.
Eh?
Mtoto anakuwa kwa spidi kama zote. Katoto kanakuwa. Yani kakipostiwa leo na kesho kaja kapostiwa kesho kanakuwa kako tofauti na jana.
Ah, sasa
Kwa maana yake kanakuwa kwa spidi sana.
kweli.
Ndugu yangu, mtoto unajua mtoto anakuwa siku na kesho anakuwa tofauti kabisa.
Kweli akipostiwa leo na bwana, juzi hapa bwana tuweza kuletea story moja kwamba Tanasha bwana ameposti picha mtoto wake akiwa katika muonekano fulani wa kusuka. Na watu wengi kweli wakaanza kusema kwamba bwana katika kopi sasa za Mondi.
Hii ndo kopi.
I say ni moja kati ya kopi kali.
Na wakasema kwamba endapo Zari angekuwa na mtoto anayefanana na Mondi kama huyu, basi angekuwa anajivunia sana. Akasema jamani, mbona anao watoto wake wanafanana na Mondi? Au wenyewe wanaangaliagaje? Umeona? Lakini ndio hivyo kweli mtoto Nasibu Junior naweza nikasema anafanana sana na babake.
Kweli?
Mtoto mmoja ambaye anafanana na babake sana sana sana. Kwa hiyo ndio hivyo mtoto anakuwa, babake nahisi anajivunia sana. Anajivunia kijana wake.
Na Tanasha bwana leo tena ameweza tena kuposti hapa video nyingine ambayo inamuonesha yupo yeye pamoja na Nasibu Junior. Lakini kitu ambacho kimekuwa ni cha kushangaza zaidi na watu wengi kwa kweli wameweza kushangazwa ni kuhusiana na kitendo ambacho Tanasha bwana anamfanyia mtoto wake.
Yep.
Unaambiwa hivi mtoto ana miezi mingapi? Ana mwaka mmoja na
Ana mwaka sasa hivi moja na mwezi moja, kwa sababu na siku zake na siku kadhaa, tarehe 2 mwezi wa 10.
zinaelekea miezi miwili.
Anatafuta wakifika tarehe 2 mwezi wa 12 ndo atakamilisha miezi miwili.
Anakamisha miezi miwili.
Miezi miwili.
Unaona? Kwa sasa unaweza kuona kabisa kwamba bado ni mdogo sana.
Mwaka mmoja.
Ya, lakini matendo yake yanazidi kuwa ni ya ajabu ya ajabu ya ajabu kila siku.
Anajua vitu vingi.
Sasa kwanza Tanasha hapa kwenye hii video kitu ambacho amekiandika, video tunaenda kukuwekea soon. Yeye ameweza kuandika kwamba don't mess with mom Tanasha Donna Oketch. Kwamba hapa alikuwa anamaanisha kwamba usimfanyie fujo mama yako.
Umezidi sasa. Fujo mamako.
Usimfanyie fujo mama yako. Unajua ni fujo gani hiyo? Hebu tuiangalie hapo, kwa sababu mpaka Tanasha kuja kusema kwamba usimfanyie fujo mama yako, nadhani kuna kitu ambacho kafanyiwa, au sio?
Ya kweli.
So tuangalie hapo video, alafu baada ya kuangalia video tutakuja tuelezane hapa mambo tofauti tofauti, kwa sababu mtoto bwana anaonekana kweli. Ndio maana watu wanasemaje kwamba wanasema kwamba ukimzaa mtoto bado uko mdogo, mtoto anakuwaga na akili nyingi sana, tofauti na mzee.
Sana.
Mzee, yaani mtu ambaye amepata mtoto umri umeenda kidogo, anasemaga akili yake atakuwa nayo akili, lakini haitofanana mtu ambaye amezaliwa na vijana.
Mtoto wake haitakuwa na mbao.
Kwa vijana, tafuteni watoto bado mapema.
Kwa mfano ikitokea ukapata, kwa maana yake mtoto anaweza kuwa na akili nyingi sana endapo kwa mfano binti akazaa akiwa na miaka 16, kijana akiwa na miaka 18. Kwa hiyo mtoto alikuwa ni hatari sana kwa akili.
Bwana, hebu tuangalie hapo video.
Close that drawer. Good. Now come. Come.
So kama ambavyo umetoka kuangalia hapo video, unaona kabisa kwamba mtoto bwana tayari kuna matendo ambayo kashaanza kuyafanya. So msikia hapo anaambiwa kwamba funga hiyo draw.
Anafanya, mtoto anaelewa, anafunga.
Mtoto anaelewa. So hadi Tanasha akaandika kwamba he listen, kwamba mtoto bwana anasikiliza.
Anasikia.
Bwana, hebu fanya kitu fulani, anafanya. Okay, come here, anaenda. Fanya hii.
Kwa katoto kanakuwa kanakuwa kanaelewa vitu. Katoto ni kazungu bana kale.
Ya,
Kanakuwa Kiswahili, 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 njoo.
hapo tena pale Kijaluo afundishi Kijaluo. Tanasha mwenyewe Kiswahili akijui vizuri.
Njoo, njoo hapa. Ile njoo ni zile ndogo ndogo anaweza akawa anazipata. Njoo hapa.
Yaani kwamba amfundishi Kiswahili?
Njoo hapa mwanangu.
Hawezi.
Njoo hapa mwanangu.
Unamfundishaje Kiswahili? Kiswahili wakati yeye mwenyewe sio Mswahili. Unataka kwa
East Africa si Waswahili.
hamna Kiswahili hicho ni lugha, ni lugha ya taifa ya huku Bongo. Lakini kule kwao Kenya ngeli. Kwa maana mtoto akimfundisha tu Kiswahili akikua alafu kusoma
Lugha ya taifa ya Kenya, lugha ya taifa ya Kenya ni Kiingereza, Kiswahili?
sijui
Sio Kiswahili, Kiswahili nahisi sio kama
Kiingereza ndio kimetapakaa sana. Kiswahili pia ni chenyewe wanatumia, lakini lugha yao kuu Ni Kiingereza. Ndio maana hata mashuleni huko
Inabidi nije niingie niangalie international language ya Kenya ni ipi.
ni Kiingereza.
Itakuwa ni Kiingereza, Kiswahili cha pili. Kama sisi tulivyo na Kiswahili, Kiingereza cha na Kiingereza pia.
Na Kiingereza cha pili.
Kwa ni Kiswahili cha pili.
Lakini lugha yetu kuu, lakini Kiingereza cha pili. Na wenyewe lugha yao kuu
International language ya Kenya ni huenda, lakini
International. Ngoja hapa, si kila kitu kipo ndugu yangu.
ukiingia Google wanakupa taarifa haraka haraka sana
Au hapo wanatugeza mtuambie.
kwamba ni nyie official language ambayo mnaitumia kwa Kenya ni Kiswahili au Kiingereza, ili tujue.
Hapo wanasema kwamba Kenya wanatumia Kiswahili language, Swahili language and English.
Kiswahili. Yep.
Swahili language and
Kwa maana Kiswahili ndo kama sisi tulivyo.
Swahili language and English manake
Kwa na sisi ukigoogle ni Swahili language and English.
yani sasa tunasema kwamba kule lugha ambayo imetapakaa sana ni Kiingereza.
Okay.
Alafu Kiswahili kinafuata kwa watu ambao wanakielewa. Ni vizuri kukielewa kwa sababu tayari kimesha kuwa East Africa hapa ndo kinachozungumzika sana.
Lakini Kiswahili kuna maeneo Kenya kule wanaongea Kiswahili kabisa, yani Kiingereza changamoto kwa mtoto wa TANASHA kuongea Kiswahili au Kiingereza.
Mada tuko kwenye mtoto kwa mtoto wa Nasibu. Yani mada kuu ni huyu mtoto kuwa kidogo sasa hivi kashaanza kubadilika, mabadiliko yanaonekana ni makubwa.
Yuko active, yuko vizuri sana. Yeah, of course kakua.
TANASHA Donna Oketch na kila hatua ambayo mtoto anakuwa anapitia.
Anakuwa anafurahia mwenyewe. Unajua kwamba kama mtoto nimemwambia fanya hiki na akafanya. Kuna kipindi fulani alipostigi video mtoto anachezea ile PC ni nini. Sasa mbona mchokoze usiku huu? Mimi nimelala, hujalala, unachezea chezea.
Hujalala.
Toka huko, manake katoto anafurahia pia. Unajua mtoto akiwa ni furaha sana endapo unakuwa unamuona mtoto yumo ndani anakusumbua sumbua nini, hata kama ulikuwa umechoka na mtoto akawa anakusumbua sumbua, inabidi tu na wewe
Si ndio maana Zari amekataa kabisa kuwaacha watoto wake.
watoto wake hawezi akaacha.
Watu walikuwa wanasema sijui nini, acha watoto bwana utawaijiaga wala hata mwaka mpya na Krismasi huku.
Waache tu, utakuja wachukue, wafurahie burudani kwa babao. Lakini kule ameshawazoea wale wengine wote ni wakubwa, akina Rafeli, si akina Pinto, Walikiu, wako mashuleni. Ni vigumu sana yeye abaki nyumbani peke yake. Anaingia nyumba inakuwa ni kubwa sana kwanza. Yaani sasa, nilikuwa nimeshazoea watoto, mimi mama si nini, huyo analia, afu leo hii hawapo. Kwa kama TANASHA sasa hivi anavyoishi peke yake, afu ingekuwa hana mtoto, nyumba ingekuwa ni kubwa sana yani. Bora si hata kama kuna mdada wa kazi na katoto kake anakaona, hata akienda chumbani anapiga nako story nini, utani utani kama huo, mara kanafanya kitu fulani unakazuia, furaha sana yani, unajidai
Ila mama wago ana kazi, unaweza kukuta kabisa ni mama ametulia, yuko anaongea na katoto hata akamjibu.
sana. Ya, anaongea tu ni, lakini ndio hivyo.
Unatakiwa ukue mtoto wangu, wewe mtoto mzuri sawa, yani kako busy tu.
Yaani inatakiwa hiyo hivyo kwa sababu unashauriwa hivyo, mtoto muongeleshe. Yaani muongeleshe mtoto akiwa bado, yaani ongea kila kitu unachokiona unaweza kaongea, muimbie ya kuimbia. Yaani wewe fanya kila kitu, mtoto ndio unamjenga hivyo kiakili.
Kwa sababu gani?
Yaani ndio unashauriwa hivyo, yani kitaalamu. Yaani mtoto utakuwa muimbie hata kama elewi, wewe imba. Wewe hata kama muongeleshe mwanangu nini, yaani ndio hivyo akili inazidi unaijenga, unamjenga kiakili. Sasa mtoto usipomuongelesha akakaa peke, anakuwa hivyo hivyo tu na anakaa tu mkimya kwa sababu yeye ndio maisha yake amelelewa vile, yani kwa anaachwa, wazazi wanaenda shambani, unakuja na kukutwa na saa 7 yuko peke yake.
Anakuwa mbumbumbu.
Sasa mtoto aongeleshwi na mtu yoyote kwa sababu tu atakaweza kukaa na kunywa uji, anaachiwa wadogo zake.
Haongeleshwi.
Mtamnywesha uji afu wadogo zake wanaenda kucheza mpira, anabaki pale analia peke yake. Ndio hivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mzazi, mtoto utakuwa uwe naye karibu. Unamuongelesha, muimbishe, mfanyeje, muongeleshe. Kwa hiyo anakuwa anajua kwamba anashika kitu fulani akamwambia stop, acha. Anajua kwamba hiki ni kitu kibaya, nimeshika kama nimezuiliwa, anaacha kweli. Kwa hiyo na kesho tena akishika tena akasema, kumbe hapa ni kibaya, ataacha kabisa. Kwa hiyo mtoto anakuwa na akili, kwa anakuwa anajua jema na baya, kwamba nikifanya hiki inakuwa ni kibaya. Ni vizuri sana kwa kama mzazi kumlea mtoto katika msingi hiyo.
Okay. Kweli kabisa. So kama wewe jamani hauna protocol kama hizo, basi ndo maana tunasema Together ni shule.
Unajifunza vitu vingi sana.
Yeah. Kuna watu walikuwa hawajui bwana kwamba ukimwongelesha mtoto, mtoto anakomaa kiakili.
Yeah. Ndio hivyo kabisa yani mtoto anakuwa anajua kwamba mama yuko hivi, baba siko hivi, ni nini. Muongeleshe mtoto wako, mwimbie, kumjenga kiafya na kiakili zaidi.
Weka comment yako hapo chini na sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.